Karibu tena. Rais William Ruto ameendelea kudai kuwa hakuna wafadhili wa maandamano na kuonya dhidi ya vurugu zilizoshuhudiwa katika maandamano ya hivi majuzi, akieleza kuwa serikali itachukua hatua kali kwa watu hao. Akizungumza katika ziara ya miradi ya kaunti kule jijini Nakuru, Ruto pia alikosoa mauaji ya kikatili ya wanawake zaidi ya 40 ambao miili yao 9 ilipatikana imetupwa katika eneo la Kware. Siasa za maeneo bunge zilishuhudiwa katika eneo hilo, baadhi ya kundi la vijana wanaopinga utendakazi wa mbunge wa Nakuru Mashariki Samuel Gikaria kuanza kupiga kelele. Kando na kuzuru kituo cha basi kinachojengwa mjini humo, Ruto alizuru soko la Bondeni kabla ya kuelekea Kuresoi na Njoro. Haya yanajiri vijana wakiahidi kurejea barabarani hapo kesho siku ya Jumanne 16 Julai.
Markets to take care of fresh produce, and Mama Mbogas will operate from a place of decency, from a place of hygiene, with water, with electricity and with proper sanitation facilities. Wale wahalifu wote, hata wale wameleta hasara mpaka watoto wetu wasichana kule Kware wamepoteza maisha yao kwa sababu ya wakora na kwa sababu ya watu criminals. I want to tell the country, those behind the criminal activity against our children, against our daughters in Kware, all of them, the government of Kenya will make sure that they are brought to book and they are charged so that we can stop criminality in the Republic of Kenya and protect our children, our daughters, and all citizens.